Akachana hadi shati, unaona? Lakini kwamba sio story kama kuact sijui kiki sijui nini, ni kweli kabisa.
Sawa. Sasa kama anakusikiliza sasa hivi mume au sema bana wa huyo dada ambao wewe umempa jina la Kidege John, au sema bana, unataka kumwambia nini kuhusiana na ngoma yako?
Mimi nataka nimwambie kwamba sisi ni wanamuziki. Umeona? Na muziki sisi hapa tunahitaji vitu vingi tu. Meza nikaimba, unaona, nikishamaliza au nikaandika mistari, nikishaandika mistari nahitaji kupata mtu wa ni record studio, nikisha record studio kama nikishamaliza, si ndio? Nahitaji video, video inahitaji watu. Umeona bwana? Mume au mshikaji anaishi na yule labda duo, si ndio? Yaani kwamba nisamee mimi, sawa, kwa sababu mimi mwenyewe ile ngoma jinsi ilivyotolewa, tulivyoifanya hatukuchukulia kama itakuwa hivyo mpaka hiyo ugomvi mkubwa na mtu wake. Umeelewa vizuri? Amchukulie kama ni sehemu tu ya kazi. Mimi sikumaanisha yeye, sikumaanisha kabisa.
Sawa. Bana, ukaribu wako na msanii wa movie hapa nchini Tanzania Kobelo upoje? Kobelo cha Pombe.
Kobelo bwana mwanangu sana. Mwanangu sana.
Nimeona umekuja naye Kobelo.
Mwanangu sana. Naam?
Naona upo naye Kobelo.
Yani mwanangu sana ni moja ya watu ambao wapo wananisupport. Naona bwana wananiambia utakao uishi hivi, acha hivi. Maana sijui Singeli tunafahamika watu wengi wanakuwa wasela, unajua mara wanaonekana wasela, vurugu vurugu, unajua ile. Lakini yeye ndio vitu ambavyo ananisimamia bwana, hii acha, hichi fanya, hii hapa imba hivi, usiimbe kama hivi. Yaani unajua fanya mziki wa kipekee peke yako. Yaani hivyo.
Sawa.
Umeona?
Feda, una kitu gani cha kuongezea kwa huyu jamaa, labda kwa kumshauri kitu fulani kuhusiana na ngoma yake ambayo kaipa jina la Kidege John, lakini kaipa jina hilo ambalo limeweza kumpelekea dada ambaye kashirikishwa kwenye hiyo ngoma kama video victim, ambaye sasa hivi amepewa talaka na mume wake kwa kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye hajatulia. Wewe kama wewe, ingekutokea jambo kama hilo ungefanya nini?
Mimi ingetokea kwanza, inatakiwa kabisa huyo mume wa huyo dada atambue kabisa kwamba yani unavyokutana labda na msanii mwingine anakuwepo, yani hajawahi kumuona, yani hamjui kabisa, yani ndo kwanza kwa mara ya kwanza wanaonana pale. Kwa hiyo mwanaume ange cool down, yani aongee vizuri na mkewe kama anampenda, mbona mambo mengine yanaongeleka na yanaisha.
Yeah.
Kwa mambo mengine ni madogo tu, kwamba kaonekana kwenye video.
Kaonekana kwenye video na mtaani kwa sababu ngoma linaitwa Kidege John, ameonekana kwamba ni mwanamke ambaye hajatulia.
Ile ni nyimbo ambayo yani imebeba ujumbe wa huyu hapa, sio kwamba imebeba ujumbe wake yeye. Kwa mimi naona kabisa vihusiani yeye na huo wimbo na huyo dada vihusiani, ndio ni video kuna, lakini mimi sidhani kama kuna uhusiano hapo, kwa sababu kaitwa, kaenda, kafanya kazi, tatizo liko wapi na akalipwa.
Na kalipwa.
Mimi mwenyewe ningekuwa mimi ningekaa, kwa sababu napenda hela mshikaji.
Unaona? Sawa. Na bwana, niambie Gazebo, ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu kwa mwanaume mwenzangu, naweza kama kateleza mshikaji. Kwa sababu yeah, kateleza.
Mchane bana. Kateleza au vipi mchane?
Sababu kafanya uamuzi mzito sana. Sababu kama alivyosema dadangu, ile ni nyimbo kama nyimbo zingine. Jamaa kaimba kafikisha ujumbe, dem kaja kashiriki. Kwa hiyo labda cha msingi angekaa nao chini mke wake akamwambia sawa, wewe ni mke wa mimi. Kwa cha msingi hivi vitu hebu achana navyo. Tufanye maisha yetu, sio sherehe. Lakini yeye katoka from nowhere nini kaandika talaka tatu mshikaji au
Akampiga talaka moja nasikia.
talaka moja hii.
Talaka moja.
Sawa, kwa kama talaka moja ina maana
Mshikaji ananitafuta. Mshikaji wake ananitafuta yani.
I say
Shele.
basi takuwa na lake, ana lake la moyoni.
Kwa hiyo cheche linaendelea.
Yani chache linaendelea. Yani vuguvugu mtaa kitaa kizima kule wote inafahamika kama mimi nimezingua. Lakini mimi sijazingua. Huwezi kumshirikisha demu nyimbo bila kusikia, si ndio? Bwana hii kazi hapa sikia naenda hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Poa, yeye akasema fresh fresh. Umeelewa vizuri. Lakini mshikaji yeye kama amemjaza sumu za demu, nimeachwa sababu ya nyimbo haiwezekani. Ndio maana yeye mwenyewe ameshindwa ku maintain kile kitu cha kufanya.
Da, jamaa kazingua, angekaa chini kwanza. Yeah, angetafakari.
Sawa.
Lakini wewe ukujua kama yule pale ni mke wa mtu?
Swali zuri sana ese. Kwa
Mimi nafsi, yeye mwenyewe sasa nataka niambie bwana, subiri, subiri.
Hapana. Naomba unijibu swali.
Mimi sikujua kama yule ni mke wa mtu.
Ulijua au?
Sikujua.
Hapo sawa.
sasa hapo ndio kosa lilipoanzia.
Mimi sijajua kama ni mke wa mtu.
Ujue mke anauma bana.
Kabisa.
Yaani bora yeye, mimi yani mimi ni noma ujue au vipi bana?
Gabi.
Unachinja kabisa.
Ai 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 ai.
Mimi sijajua, lakini haya maelezo itakuwa yeye ndo atueleze. Ndio maana mimi
Haina no. Haina no. We tumia nafasi hii kumuomba samahani bana. Mume wa mke ambao umempa jina la Kidege John, mwanamke ambaye hajatulia. Yaani kitu ambacho kimemkera inawezekana ni ile mwanamke ambaye hajatulia au vipi?
Sidhani kama atakubali kwa sababu Ashatumiwa mpaka watu wakubwa. Umeona? Yaani mbali na mimi, umeona? Ashatumiwa mpaka watu wakubwa bwana. Oya bwana, ile pale ilikuwa nyimbo bwana, umeelewa bwana eh? Du alisikiliza nyimbo yako, mke wako akapenda, unaona bwana. Lakini sidhani ila bro mimi nisamehe.
Sawa. Sawa.
Nisamehe.
Bwana Gazebo njoo huku pembeni kwanza nimsikilize mwanangu.
Okay, sawa.
Hebu nenda pale mwanangu Kobelo kwanza kidogo. Tujue labda una lolote la kusema bwana Kobelo kutokana na hili kitu. Tukusikie pale Kobelo kama Kobelo. Au vipi bana? Bwana Kobelo cha Pombe leo tuko naye mjengoni pia, mmoja kati ya wasanii wa movie ambao anafanya vizuri. Vaa hizo earphone mwanangu. Au sio bana? Au ndio mitungi ya asubuhi?
Unajua kuna wakati ukipiga tungi unakuwa timamu. Unakuwa timamu.
Kwa nini?
Wewe changamka. Kwa kidogo wasisimka.
Sasa kwa nini asubuhi asubuhi mwanangu unakula tungi?
Mimi kawaida yangu muda wote ni tungi, kwa sababu nikinywa tungi mimi at least akili inafanya kazi.
Ndio.
Nisipopiga tungi, yaani hata wewe ukikaa pembeni yangu, uweza ukasema huyu jamani mwenzetu kweli, au kuna vitu kidogo vimeruka kichwani.
Kobelo, nataka nijue kitu kimoja. Au sema pamoja na kupiga tungi sana, lakini Harmonize alikutafuta na ukaonekana kwenye ngoma yake Attitude. Au sema bana, hebu dili ilikuwaje mpaka kukupata wewe ukakaa kwenye ile ngoma, ukawa referee kwenye ule mchezo pale?
Kwanza ukiachana na Attitude, kuna ngoma nyingi sana za Harmonize nilipo. Hapo mwanzoni Harmonize alikuwa anamcheke bro Kitale. Kitale mwanangu sana, brother yangu, ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo njia rahisi ilikuwa kupitia kwake. Alipomcheki Kitale akamtumia namba yangu. Akamtumia namba yangu na Kitale akanipigia, akaniambia mdogo wangu, Harmonize akutafuta, nimempa namba yako, atakupigia. Akaniambia poa, hamna noma. Sasa si mwenetu Harmonize. Umeona? Kwa hiyo baada ya kunipigia Harmonize, wa kumbe uko wapi? Niko sehemu fulani hivi napiga mitungi na nini. Basi njoo sehemu hivi.
Muda huo unapiga tungi tena.
Hapo tena kwenye upande wangu tena. Akaniambia njoo basi huko ofisini bwana Mbezi Beach. Akaniambia basi hapo faster faster tu. Basi nimedantia zangu chuma, nimeingia mjengoni. Ingia mjengoni, mambo na nini, mazungumzo hapa na pale, bwana wiki ijayo tukafanya kazi. Kaambia haina nini.
Nasikia umepewa mchele mrefu sana na Harmonize bana.
Harmonize tena anakawiza. Antia mpunga wa maana.
Au vipi? Unamzungumziaje Harmonize, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anamiliki lebo yake ya Konde Gang sasa hivi? Unamuona wapi Harmonize?
Harmonize namuona mbali sana. Kwa sababu ogopa mtu ambaye anajituma na ana vita nyingi. Alafu bado anafanya vitu.
Umesema anajituma na ana vita nyingi. Kwa nini unasema ana vita nyingi?
Kuna sijua. Kila mtu anamzungumzia, kuna watu wengi wanamzungumzia vibaya, wengi wanamzungumzia vizuri. Nasema vita nyingi kwa sababu kuna lebo ametoka. Lebo aliyotoka kuna watu wengi sana wanaweka vipingamizi ili asiende.
Kwenye lebo aliyotoka Harmonize. Unamaanisha kwamba kutoka WCB au unamaanisha?
Namaanisha WCB. Kulipishwa mahela haya na msingi wote na nini, lakini mtu anakomaa na sofu anasonga mbele. Huyo huyo mtu sio wa kumchezea hata kidogo. Kwa hata wakati mwingine hata mimi mwenyewe nasema, mwanangu, kama na mimi na mganga wangu ambaye anaweza kupushi nikuchukue twende tukatie ubani pale ubusi. Yaani hapo unapoenda unaenda vizuri sana, lakini yaani kama kuna mganga au mchawi yoyote yule gwiji, kama anaweza kuongezea vitu aongezee, watu wasitie kila nini. Unajua wakati mwingine mtu anakuzuia kwa uchawi. Kuna watu hawakufa hapa wengi, kina Mwalimu Sharo nani.
Sawa, Kobelo, pamoja umeelewa, unaonekana kama unaongea vitu vyenye point hivi. Hivi kufanya kazi na Harmonize ni kitu gani ambacho kinakukera kwa Harmonize na kitu gani ambacho kinakufurahisha ukifanya kazi na Harmonize? Hebu mchane leo.
Harmonize mimi hanikei chochote. Nakubali kwanza tulikuwa tunafanya kazi. Unajua ukifanya kazi na mtu alafu anakukubali na wewe, huyo mmeishi vizuri sana.
Hakuna ambacho mimi ananikera. Mimi napenda tu kazi zake, napenda na yeye anavyofanya hizo kazi.
Sawa. Tunamzungumzia Taino au sio bana, mwanamuziki wa Singeli amekuja na goma Kidege Joni, na ndani yake amesababisha mwanamke wa watu kupigwa talaka moja, kukaa benchi kwa mumewe baada ya kuonekana kwamba mwanamke hajatulia kwa hilo goma la Kidege Joni. Wewe unazungumziaje hilo tatizo lililotokea?
Mimi nalizungumzia kwa kawaida tu kwa sababu yule binti mimi ndo nilimchukua.
Wewe tena.
Mimi ndo nimemchukua.
Kwani wewe ndio ulimtorosha kwa mumewe?
Ukisema kumtorosha hapo, unafanya kama mimi nimeenda kulala naye huko.
Ulimpa taarifa mumewe kwamba dama huyu dada atashiriki kwenye ngoma ya msanii wangu au mshikaji wangu?
Taarifa mimi sikumpa.
Tatizo lilianzia hapo sasa.
Ila binti mwenyewe nilivyomwelekeza nikamwambia zungumza na mume wako. Alivyokuja mara pili akaniambia bwana, nimezungumza naye fresh. Fresh kwa kuwa mimi ndo director wa hiyo kazi. Haina neno. Kama fresh basi twende tukafanye kazi. Tukapanga siku tukaingia mzigoni. Piga kazi basi. Sasa tena kuja kutokea vuguvugu tena mara taka. Mimi nilivyoona vile nikamfuata mshikaji. Oa, wanangu, ona hivi tena tatizo nini? Mwanamke wangu mnamhitaji Kidege Joni. Sisi tumuite Kidege Joni. Ile nyimbo tumeiandaa ili tangawa wa Tanzania, watu wengine wa Afrika wapi, kutengeneza ujumbe.
Kwa hiyo nyinyi nia yenu ni kutoa ujumbe tu kwenye hiyo ngoma na sio kumdhalilisha mtu.
Ujumbe sio kumdhalilisha mtu.
Sawa. Bwana Kobelo, mimi nimemalizana na wewe bana. Asante sana.
Inaumaga hiyo.
Kimeumana.
Inaumaga hiyo.
Hebu iongelee Global Radio kwanza kidogo.
Mimi niseme tu kwamba naikubali, alafu inachanja nyanja zote.
Au vipi?
Yani kila kona ukitulia unasikia kabisa hii Global.
Au vipi?
Hii hapa ya Global. Buyanga namna hii.
Asante sana bana ndugu yangu Kobelo. Bana Kobelo kama Kobelo katokea leo kwenye DSM Flavor kama kawa, na nimepiga naye story hapo kuhusiana na goma la Mataino inaitwa Kidege Joni ambalo limesababisha mwanadada kupewa taraka na mumewe kwa namna moja au nyingine, kuonekana kwamba dada hajatulia kwa sababu na hiyo ujumbe wa ngoma umo ndani.
You know.
Asante sana Kobelo bana. Bana tenzetu pale Agaboi pale, alafu tumalizane na wewe. Bana Feda kama Feda. Sasa tuambie, umemsikia Kobelo, yeye ndo alienda kumchukua huyo mdada na akasababisha kae kwenye hiyo ngoma. Labda unataka kuongea nini kuhusiana na Kobelo baada ya kumsikia?
Yani nilichokiona, kwa sababu huyo dada simfahamu. Kwa nilichokiona au nilichokisikia hapa ni kwamba ungeamaliza tu, hata huyu hapa kaka angeenda kuongea na mume wa huyo dada, kwa sababu inaonekana anamfahamu, ndio maana akaenda kumchukua huyo dada. Kwa angeongea naye tu kwamba sio kwa ubaya, lakini kama alimwambia, alimtuma amwambie mmewe na hakumwambia. Lakini nilichokiona huyu jamaa angeenda kumwambia mmewe kabisa kwamba tunamhitaji mke wako, lakini kosa ni la kwao.
Haina noma. Feda, mimi naona tumemaliza mimi na wewe.
Asante.
Asante. Hebu mmoja akae mzee matatu, alafu asimame tu. Huyu asimame.
Huyu anatisha.
Au vipi bana? Huyu asimame huyu. Hapo hapo, yes. Na bana mwanangu nimekuona hapa. Au vipi bana? Nitapiga story naye muda sio mrefu, lakini tuko na Aga Boy. Niambie Aga Boy.
Yes, niko poa, niko poa.
Uko mzuka?
Aga boy, aga, aga boy, aga, aga music, right here now.
Umetuletea nini leo?
Leo bwana nimewaletea track yangu ya Nibebe, Nibebe. Naitambulisha tena hapa ndani kwamba video yake iko soon tu, tuko kwenye maandalizi ya hii video ya Nibebe.
Simama hapo hapo. Aha.
Iko tayari. Yaani video iko, tuko kwenye maandalizi, tuko jikoni tunaipika video, itakuja hapa, tutaitambulisha hapa.
Fresh. Aga Boy, tuambie sasa kile ambacho umekisikia kwa mwanetu Mataino. Kipi ambacho umekifurahia kwenye goma lake lile la Singeli la Kidege Joni?
Nimesikiliza hiyo singeli, nimeelewa kwamba ujumbe wake, kwa huo ujumbe wa singeli nimeelewa kwamba amefanya kitu ambacho sijawahi kusikia kwenye singeli. Nimefanya kitu ambacho mimi mpaka mwenyewe nikasema yes, hii singeli nimepata kuelewa. Ni
Asante.
Shout out to nimeikubali, imesimama.
Umekubali au vipi eh? Sawa. Mwanangu mzee wa matatu, niambie mwanangu.
Eh bwana. Eh bwana good.
Kwanza tunataka tujue gharama ya kutengeneza hizo tattoo mwili mzima ni shilingi ngapi?
Yeah. Eh bwana, yani tattoo gharama yake kutengeneza, yani kuchora tu jina dogo ni shilingi 30,000. Sasa hebu mwili mzima sijui nikwambie bei gani, maana yake nashindwa hata kutaja kiwango.
Kwa maana yake hapo umetumia mamilioni ya pesa.
Yani pesa nyingi sana, kwa sababu ni pesa nyingi. Wino wenyewe tunaagiza kutoka mbali.
Yeah.
Ya wino tunaagiza kutoka South Africa pamoja na Kenya, Nairobi.
Kazi ya kuchora tattoo ni kazi nzuri sana, lakini nimegundua kwamba ni kazi ambayo ina mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha ukaingia matatani.
Yeah.
Ni kazi gani ambayo kuifanya kumchora tattoo mwanadada mzuri ambaye boyfriend yake akakukuta unamchora tattoo sehemu ambayo sio sahihi?
Yeah, lakini changamoto hizo tunakutana nazo kwa sababu kama kuna siku moja tumeenda kumchora dada mmoja hivi maeneo ya Kinondoni, alikuwa anataka nimchore kwenye kiuno hapa. Kiunoni.
Kiunoni.
Yeah, nimchore tattoo kiunoni.
Afue mwanaume ujue.
Yeah, mimi ni mwanaume na tunapata changamoto nyingi sana kwenye kuchora. Yule dada alikuwa anataka nimchore kiunoni, alafu sasa ukiangalia mwanaume wake naye alikuwepo. Walishauriana na mwanaume wake kwamba bwana, mimi nataka nichore tattoo lakini sehemu fulani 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 ya kwenye kiuno.
Kwenye kiuno.
Alafu sasa unakuta dada mwingine unamchora yupo kajazia nyama za Allah, si unajua tena.
Mashallah, mashallah.
So ni changamoto kama hizo, sometimes unamchora mtu sehemu mbaya sana, sio kwenye kiuno tu, sehemu nyingi sana yani.
Okay.
So tunapata changamoto kama hizo tunakutana.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Unajua kwa sisi wanaume unapokutana na mwanamke au sio bana, na kuna mazingira ambayo ukiyaona lazima kwa mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu kakubariki au vipi bana, we unawezaje kumaintain?
Yeah. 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 Eh bwana, tunajikaza tukisabuni, lakini ni tatizo nalo, ni tatizo, ila tunajikaza kiukweli. Unachokizungumza ni kweli sahihi. Unamchora mtu sehemu mbaya, alafu unakuta da wewe mwenyewe sharabati mwereka, si unajua, si umeelewa, lakini tunatumia kwa vile ndio fani zetu, ujuzi wetu, tunajikaza kisabuni but lakini ni da ni hivyo yani.
Sawa. Feda, hebu sogeza mic hiyo hiyo anaitumia yeye Feda hapa. Wewe unatamani uchore tattoo ya wapi? Maeneo gani kwenye mwili wako? Lakini ficha ficha maneno kidogo. Kiunoni, mguuni, kwenye paja, kwenye shavu.
Ulimi.
Wapi nakuvutia? Ha?
Yani shingoni na maeneo haya.
Shingoni na maeneo ya kifua au vipi? Kwa nini shingoni na maeneo ya kifua?
Napenda kwa sababu nachora ili ionekane.
Oh.
Sasa nikichora kiunoni anaiona
Mtu mmoja tu.
wakati
Wadada wanaochora tattoo za kiunoni, labda unataka kuambia nini?
ni upendo, yani unajua kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakipenda. Kwa anavyokuwepo anapenda kufanya kitu fulani, huwezi ukamzuia. Kwa hiyo nawashauri waendelee kuchora.
Sawa, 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 sawa. Bana, noma sana, noma sana. Hebu niambie mwanangu sasa, usema na harakati za kuchora tattoo, na mtu akitaka kukupata ili uweze kuchora tattoo kwako wewe anakupataje?
Mimi nitaacha namba yangu hapa ya simu.
Tacha.
Ya, alafu kingine ofisi yangu ipo Kinondoni Biafra. Akifika tu pale akiuliza bwana B-boy Kijogoma tattoo, yani hawezi kupotea. Ya, na nitaacha namba ya simu.
Au vipi eh? Sawa. Agaboy, una utaratibu wote kwenda kuchora tattoo?
Naam. Utaratibu upo wa kuchora tattoo.
Hivi rangi inakaa kwenye tattoo, B-boy?
Ya, tattoo inakaa, tattoo inakaa. Kuna wino design nyingi sana. Ya, kuna mweupe, mweusi, mwekundu, kijani. So inakaa tattoo kwa mtu yoyote.
Yaani nilikuwa na mzumu mwanangu Agaboy hivi nikaona nigga the ways huyu hapa au vipi?
Inakaa tattoo. Inakaa.
Safi sana. Nimefurahi sana wanangu kunitembelea Nene Design, na karibuni sana kwenye DSM Flavor, na nyinyi ndio wanangu wa nguvu kama kawa tu. Nia yetu ni kunyanyua vipaji ambavyo vipo mtaani na watu waweze kuvifahamu kupitia Global Radio na Global TV, na ndio mpango mzima, lakini pia kupitia kipindi namba 1 cha DSM Flavor ambao waoga Mtanzania ndio anaongoza kwa mpango mzima.
Ya. Ndio.
Bana, ndugu yangu, neno lako la kumalizia na mtu anakupataje kwenye mtandao, unaweza kusema hapo.
Napenda tu kumalizia kwa mashabiki zangu waendelee kunisupport na watu wote wa karibu wale kwa nyuma yangu wasichoke kunisupport. Bado nina kazi nyingi sana kali kushinda Kidege John.
Sawa.
Nina ngoma nyingi sana kali kushinda Kidege John.
Mtu anakupataje kwenye mtandao?
Kwenye mtandao ukiandika kama YouTube natumia Omitaino, tukiandika inakuja pale.
Sawa.
Natumia hivyo hivyo kote, YouTube, Instagram, Facebook, kote hivyo hivyo.
Asante. Bibo, unapataje kwenye mtandao?
Ya.
Mimi wananiita Boy TZDSM, unanikuta Instagram Boy TZDSM.
Au vipi eh?
Yeah.
Namba yako ya simu?
0784667607.
Agaboy unapatwaje kwenye mtandao?
Agaboy mimi napatikana kama Agaboy. YouTube Agaboy. Hadi kote ni Agaboy.
Starshine nenda pale bana. Feda nayo unapataje kwenye mtandao?
Kwanza mimi naitwa Feda Uzazi. Kwa ukitaka kwenye ego yangu ni Feda_uzazi.
Kwa nini uzazi?
Nadili na mambo ya afya.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo unapatikana hivyo kwenye mtandao pia.
Yes, napatikana hivyo kwenye mtandao.
Asante sana. Starshine, tumalizane hapo, tumpishe mtoto mzuri Zali Bebe anakuja kwenye mapito hapa, au sio bana, iwe mpango mzima. Starshine kama Starshine.
Mimi napatikana Starshine TZ, hiyo ndo akaunti yangu kubwa official. Alafu na fan page inaitwa Starshine fan page. Yeah. Kwa hiyo na Starshine TZ official, alafu na Starshine fan page.
Sawa, umetukimbia Temeke, umeenda Kinondoni, unakula chips zile lojo lojo zile, au vipi bana?
Maisha ndugu yangu, maisha. Si unajua?
Basi sawa. Bana washikaji zangu, asanteni sana kwa kushiriki hapa, au sio bana, nawakaribisha siku nyingine tuje tupige mastori mengi sana, au vipi?
Peace, bless up.
Haina noma. Bana, nyuma ya kamera mtu mzima anaitwa Saleh Paula, naye ni Paula huyo, au vipi bana? Ndio mpango mzima, lakini kama kawa anaichanganya picha anaitwa Bonge mtu mbaya kutoka Global Radio na Global TV kama kawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye Katambuga. Unanipata saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, lakini kwenye DSM Flavor saa 4 asubuhi mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Inakuwa mzuka sana hivyo yani. Wanangu wote ambao wanatusikiza pande zozote nasema asanteni sana, lakini pia asante kwa DJ John Kali kwa kutupigia mangoma kibao hapa mjengoni kama kawa, na imekuwa mzuka kinoma noma yani. Bwana, hebu kaa pale mwanangu, tumalizie na hii ngoma. Simama hapo hapo. Chukua hiyo nani, vaa faster, tumalizane na hii ngoma. Tunaachana na wewe au vipi bana? Haya, biti hapa. Twenzetu.
Yeah. Ah. Kigoli ushanipiga loba kabali,
Yes sir.
silali na penzi nshacheza kamali, natupa kwake dorali, ai mwingine sina habari.
Yes. Woo.
Penzi lake tamu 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 hatari, sipendi kuona ukinuna, wewe ndo furaha yangu mie mie mie. Tena penzi lako tamu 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 habari, hey, unanikosha pale pale baby, unavyonyumbulika nyumbulika ombedi, yani dosalale umeniweza kabisa, sijiwezi.
Twende.
I'm your passenger, passenger baby. I'm your passenger, passenger, baby. Mwanzo nilikuona, sijui nilikuona na nani. Pia najitahidi niwe na wewe, yae. Kama ni ujanja mwenzio.
Basi tena mzee ndio ukomeshe. Haina noma, siku nyingine wakati mwingine, kipindi cha Mapito na mtoto mzuri wa mzee Adam, unaweza kumuita Zali Bebe, ndio kinachofuata kama kawa.
Yeah.
Au vibana, mimi naitwa Gabi Mtanzania, over.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.